Hapo ni Face Media kama kawaida, mimi naitwa Prince Simple but Classic. Mpe mwanao signal right now. Face Media we on. Yeah, leo tumemface Shoro Brains Stamina, tuko Paradise Music, ni kati ya studio au ni record label kama kawa, tunapata mastori all the way kutoka Paradise kwa Stamina. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko fresh mzee?
Niko poa kabisa.
Noma sana. Eh, bwana, tunaona mwaka umeanza vizuri kabisa kwako. Hii maana yake ni nini?
Ah, blessing tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, sio cha kwangu.
Ah, okay sawa. Basi mpe mwanao signal right now, mwambie Face Media we on. Information update zote za kiburudani tunazipata tukiwa Paradise. Tuko na Stamina Shoro Brains, mzee wa mistari calls, tunapata mistari direct. Eh bwana, tuzungumzie Paradise kidogo. Paradise bwana, umeiachia juzi kati, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana, wadau wakijiuliza hii ni record label au ni studio kama studio?
Ah, hii ni studio lakini pia ni record label, naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna wasanii wako hapa wako signed, kwa hiyo na mimi ndo nawasimamia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni studio lakini ni record label.
Yeah, okay sawa. Aina ya wasanii ambao unawasaini ni kutoka kwenye muziki wa hip hop au pia pamoja na muziki wa Bongo Flava, yani ni mchanganyiko wa wasanii?
Ni mchanganyiko, hata gender pia, hata jinsia pia na zenyewe ni tofauti. Kuna wanaume, kuna wanawake. Tunajaribu kuchanganya changanya ili tuweze kupata balance ya gender. Kwa hiyo na watu wote na bado pia nina list ya madogo wengi wengi sana wanaomba kwa ajili ya kuja kurekodi. Kwa sababu kila mtu ambaye anatakiwa kuwa kwenye lebo. Kuna wengine wanaishia tu kurekodi, wanalipa basi, inaishia hivyo tu.
Noma sana. Unazingatia vigezo gani ili uweze kumsaini msanii?
Ubora na ubunifu na utofauti, hivyo ndio vitu tunavyoangalia sana sana, kwa sababu soko la ushindani linahitaji vitu hivyo, linahitaji ubora, ubunifu na utofauti, ndio vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo hivyo ndio vitu pekee ambavyo sisi tunaviangalia, kwa sababu wasanii wako wengi. Ili mtu aweze kuleta ushindani anatakiwa kuwa na vitu hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviangalia zaidi.
Ndio maana sawa. Tumekuwa tukizungumzia record label ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, at least zinaongezeka. Kumekuwa kuna competition ya record label. Wewe umejipangaje kama Paradise Music kwenye swala zima la competition?
Ya, mi nafanya ambacho mi nakiona kinafanya, sishindani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nafanya mimi vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Siwezi kusema nishindane na mtu kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nafanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu na sishindani na record label yoyote ile. Kwa sababu mimi sio kwamba eti mimi nina hela hiyo ya kushindana na malebo lebo mengine. No, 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 no. No, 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 no. Alafu kuna utofauti, hii ni recording label tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo watu ambao naona mimi wana vipaji watapata fursa hapa, watarekodi kwenye video, haina tatizo, watafanyiwa video, lakini sio eti za kupeana sijui magari sijui manyumba sijui manini, hatujafika huko bado brother.
Bado hujaanza kugawa magari,
Bado hatujafika huko. Hii ni kwa ajili ya tu ndugu zangu ambao na wenyewe wana vipaji, basi twende wote sawa,
kuonyesha vipaji vyao.
Na hata watu ambao ninao pia sio watu ambao wananitegemea mimi kila kitu, yani eti si kula si nini, yani kila kitu chake. Ah, no, na wenyewe wana struggle kwenye michezo zao, lakini wanajua brother yupo pale anatupiga tough, tuna rekodi, tukitaka video unapambania, wanafanya video. Ni hivyo, ni na ambao na wenyewe na wanapambania pia. So watu ambao eti mimi nawamiliki 100%, yani kwamba maisha yao yote ni mimi, no, no, sio hivyo.
Pangia mijengo nini?
Ah, no, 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 sio hivyo, haiko hivyo.
Haiko hivyo. Imekuwa kuna story nyingi sana zikizungumzika kwamba msanii akifungua au akianzisha record label kunakuwa kuna ugumu kidogo kwa wasanii wengine kupewa chance zaidi. Ina maana msanii ambaye kwa mfano kama wewe Stamina, wewe una record label Paradise Music, ina maana wewe utakuwa unafanya zaidi mambo yako na ngoma zako zaidi kuliko ya wasanii ambao umewasimamia, ili wewe uende zaidi kuliko wao. Kinachopatikana kwao, ina maana inawezekana wao pia kuchangia kuandikia ngoma kali. Hii ikoje? Ina ukweli wote?
Hamna. Alafu mimi sasa huwezi amini, mimi ni msanii hapa, mimi sio owner. Mimi nilichokifanya, hii ni studio yangu, hii ni kampuni yangu, lakini mimi niko chini ya Paradise, sipo juu ya Paradise. Mimi nipo chini ya Paradise kama wasanii wengine. Mimi pia nalipa hapa, takiwa uelewe hicho. Mimi sifanyi ngoma bure hapa, kwa sababu hii ni investment nimefanya, hela lazima irudi, lazima izunguke.
Lazima izunguke.
Kwa hiyo nikisema eti nilete ule wa studio kwamba hapa kwa kwangu kwa unafanya nachojisikia, haitakuwa biashara. Kwa mimi hapa kurekodi nalipa. Mimi niko chini.
Sasa hiyo hela inaenda wapi?
Hela isinaingia kwenye mfuko wa studio ambao ni mfuko wangu.
Ambaye ni wewe mwenyewe.
Ambao ndo mimi mwenyewe, lakini siwezi kufanya vitu bure kwa sababu eti ni kitu changu. Kwa sababu unajiuliza tu kitu kimoja.
Before sijafungua studio nilikuwa nalipa huko studio za watu. Kama nilikuwa nalipa kule, kwa nini siendelee utaratibu wa kwenda hata kulipa hapa? Si kwangu. Nikilipa hapa hela bado inabaki kuwa ni ya kwangu.
Kwa maana unajilipa sasa.
Kwa sababu hii studio ina uendeshaji, umeme unawaka, AC inapiga hapo, matengenezo ya vitu vyote kikiharibika, inabidi niambiwe mimi. Sijui producer hapa kula maisha yake, sijui nini, kila kitu ni mimi. Sasa ni studio lazima iwe na mfuko wa kujiendeleza vitu vyote hivyo.
Ambaye inazungusha kwenye mambo ya studio
Mimi kwa hiyo sasa mimi producer hawezi kukaa hapa akaniambia, "Blaza, umeme umeisha bwana." Ni kazi rahisi tu. Bwana, umeme umeisha, nimechukua shilingi 10,000 pale, nimenunua umeme. Yaani hize, mimi siingii tena mfukoni tena kutoa hela yangu, sikufanya nini. Hata hao wasanii pia ambao wapo, ndio maana mimi nimejiweka chini ya Paradise. Hela yangu, yani mimi ukiona sasa hivi nipo kwenye show yote, unajua Paradise na yenyewe ina percent yake.
inahusika
Ukiona sijui nipo ngoma imewekwa sijui Boomplay, unajua Paradise ana asilimia. Ukiona YouTube, unajua Paradise ana asilimia. Tangazo si Paradise ana asilimia. Kila sehemu nimepafanya Paradise yawe ina asilimia. Maana yake ili mfuko wake uwe mkubwa. Unaweza kukuta mimi, yes, unaweza kukuta mimi nataka kufanya video, ila mimi kama mimi sina hela, ila mfuko wa Paradise una hela.
kwenye biashara.
Basi nachukua nafanya video kwa sababu si ndio mimi nipo chini hapo hapo. Kwa hiyo ni mfumo wa biashara tu.
Okay, Face bwana, sisi tunakuelewa. Sasa tuzungumzie zaidi kwenye swala zima la kusaini wasanii. Umezungumzia kwamba unasaini pia upcoming ambao wanakuja kwenye game. Swala zima la wasanii wakubwa limekaaje? Kuna wasanii wa hip hop ambao pia wana hang tu na inawezekana wanahitaji record label, na wewe umefungua, inawezekana wengine pia ni wanao. Vipi, tunawasaini au tunawaacha idle?
Mimi sihitaji msanii ambaye tayari kashatoka. Sihitaji.
Eh?
Sihitaji msanii ambaye tayari kashatoka, simuhitaji.
Hauoni kwamba inaweza kuchukua time pia kuisogeza Paradise?
No, yani sihitaji msanii ambaye tayari kashapambana na huko kashatoka anajulikana, simtaki. Mimi nataka fresh ili awe hawezi naye kwenda, kwa sababu wao tayari washaenda. Si unanielewa? Mpaka hapa pia alipofika, maana yake kuna efforts kashazifanya. Kwa mimi mtu kama wa namna siwezi kutaka, kwa sababu pia ameshakumbana na vitu vingi kwenye mziki, kuna vitu vingi bado anavijua. Kuna bora nimchukue mtu ambaye fresh ana uhitaji zaidi, huyo ni rahisi kumpeleka kwa sababu anafanya with passion ya kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo msanii ambaye tayari kashaenda siwezi kufanya naye kazi, yani akawa chini yangu, by the way Kumsaini sitaweza.
Kumsaini? Story ni kwamba inawezekana kwa sababu ushasoma mchezo wa record label zingine, wamesainiwa wasanii wakubwa then wakaleta matatizo, wengine wakahitaji vitu vikubwa na pamoja ku move out, au hilo pia ambalo la kufanya wewe usiwasaini
Sio hilo, usumbufu tu. Unajua kwa sababu gani? Ndo kama nilivyokuambia, hata watu ambao mimi niko nao sio watu ambao wao wetu wananitegemea mimi ndo wawe matajiri kwenye mziki au watoke kimziki afu wabadilishe maisha yao. No. Nimekuambia kabisa ni vijana wenzangu ambao tunapambanaga kila siku. Lakini nimeona naweza nikawafikisha pale. Ila sio kwamba mimi lazima na wao, hata wao mimi hawaniiti bosi, mimi sio bosi wao. Si unanielewa? Mimi ni msanii mwenzao ambaye nimeamua tu tusaidiane twende.
msanii mwenza tusogezane.
Unaelewa? Kwa ndio maana nakwambia sihitaji mtu ambaye tayari kashatoka kashafanya vitu vyake vingi. No, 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 no. Mimi nahitaji mtu fresh tu.
Na sasa hivi Stamina game imekuwa ni business, yani kwa kibiashara zaidi, na wewe unaniambia kwamba hautakiwi kumsaini msanii ambaye atakutegemea kwa kila kitu, na wewe utawekeza kwa kiasi fulani. Je, hii biashara yako utaifanya kwa namna gani kama hutawekeza zaidi na mziki sasa hivi unahitaji investment zaidi?
Sasa unajua jinsi kila mtu ana target zake. Kwa sababu before ya chochote unatakiwa ujue mimi nilitengeneza studio kwa sababu yangu mimi kwanza. Before hata kuwaza nani atakuja kurekodi, nitamsaini nani, hii ni kitu changu. Hapo hata mtu asipokuja kurekodi, asipolipa, mimi studio utaiona kila siku na nitaendelea kutoa mawe ya kwangu kila siku kwa sababu nilifanya kwa ajili yangu mimi kwanza kabla ya mtu mwingine yoyote. Swala lililokuja, swala la kuweka record label ni kwa sababu kuna washikaji zangu ambao nimeaswa nao na ninaaswa nao na wajua wana vipaji, lakini kuna sehemu tu hawafiki. Si unanielewa, wanahangaika kuanzia kurekodi, si video nini. Mimi nipo karibu, mimi sasa hivi nina studio hapa. Kwa kurekodi tayari ishakuwa sio tatizo. Haya, kuhusu swala la videos, mimi nina directors ambao nafanya nao kazi, ambao nikimwambia bwana fulani, bwana huyu msanii wangu, hebu naomba tumfanyie kitu fulani, hata kama sio kwa bajeti ile, nikatoa bajeti fulani, atafanikiwa hapo. Afu akishafika sehemu fulani ataendelea mwenyewe. Mimi simfungi mtu na mamikataba sijui yani nini, mtu baada hapo mwanze wa muangaliani usoni maugomvi. No, ndio maana nimekwambia mimi sifanyi hivyo.
Kuchukuliana rabii nini hizo mambo
No, mimi sifanyi hivyo. Mimi nataka tu tusaidiane, baada hapo mtu anajiendeleza mwenyewe.
Fanya kazi zake.
Fanya kazi zake nini. Kwangu mimi ni play, yani kwamba da fulani mwanangu, yani nilimpa tafu, sasa hivi yuko sehemu fulani anafanya mishi fulani.
Play part yake.
Ni play part yake. Kwa hiyo ipo zaidi kwenye kusaidia, sio kwa zaidi kwenye mimi nitake nini kutoka kwa huyo mtu. Ndio maana nimekwambia nahitaji mtu ambaye pia hata bado hajatoka.
Hajatoka.
Kwa sababu angekuwa mtu ametoka ningesema baba kuna kitu nataka kutoka kwake, kwa nataka biashara yake.
Sogeze maybe.
Sijui unanielewa. Lakini mimi sitaki hicho sasa, ndio maana.
Na, okay, sawa, sisi tumekuelewa vizuri sana. Zima la game yako umekuwa ukizungumzia sana maisha ya watu kwenye ngoma zako, lakini pia una mistari konzi sana ambayo imekuwa ikiwafurahisha wadau, yani kwamba una maneno mapya kila siku. Hii unatuambia nini kwamba unasoma sana vitabu au unafikiria sana au ni nini?
Ni Mungu, sio chochote. Ni Mungu tu. Mimi nimeumbwa hivyo, mimi nipo hivyo tangu mdogo tu. Niko hivyo, hata ukiwauliza familia yangu, mimi niko hivyo tangu mdogo tu. Mimi ni mtu wa question, kwani mtu wa question sana vitu. Napenda kujifunza, napenda kusoma, napenda kujua vitu kila siku. Kwa hiyo nimekuwa niko hivyo. Lakini kwa kitu kingine nadhani hata Mungu pia amenibariki na uwezo mkubwa wa kufikiria. Yaani huo ninao. Hata kwenye maisha yangu tu ya kawaida, kwenye kusolve vitu vyangu, matatizo yangu sijui nini, na yasolve kwa hapa sana.
Kichwani zaidi.
Kichwani zaidi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwangu. Mimi naona kama sitakiwi sana kujisifia eti bwana mimi noma kweli. Ni Mungu tu ndugu yangu, sio kitu kingine, ni Mungu tu. Mungu kaweka kitu ndani yangu. Kwa hiyo ndio hicho nachokitumia. Siwezi kusema eti nafanya sijui ni nini wala nafanya nini. Hivi vitu vingine ni vya ziada.
Cheki movie sana, vitabu sana.
Hivyo ni vya ziada tu ndugu yangu. Muziki yani hata unaweza ukasoma hata library nzima na bado ukatoa ngoma mbovu tu. Hiyo unanielewa. Kwa hiyo yani siweki hivyo. Mimi naona ni Mungu tu kaeka kitu ndani yangu.
Okay, sawa. Tuzungumzie Rostam. Rostam mmekuwa mkihang pamoja na stories zimekuwa ni nyingi sana. Inawezekana ili kundi lipo au halipo. Story ni nyingi, yani kwa sababu wewe upo sasa una clear hii. Ili kundi linaendelea vipi sasa hivi? La pumulia mipira au liko fresh?
Rostam.
Rostam.
Jamani nyinyi bwana. Rostam labda kama mtu amtufuatilii jamani. Sisi
Tunafuatilia lakini inaonekana kwamba mko neli, mko separate kiasi fulani.
hamna tu separate. Sisi mwaka jana tumetoa ngoma mbili. Na tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunaipisha album ya Paradiso ya Stamina. Sijui unanielewa. Mwaka huu kuna album ya Rostam inatoka. Mwaka huu kuna album ya Roma inatoka. Mwaka huu kuna album nyingine ya Stamina itatoka.
Album tatu sasa hivi.
Yes. Kwa hiyo yani sisi mbona mambo yetu yako sawa, tuko fresh.
Na mko poa.
Tuko poa, na kama hivyo unavyoona Roma kila siku ananiposti mimi tunataniana, tunafanya nini? Yani sisi hatuwezi, yani unajua sisi tuna sababu za kutovunjika.
Kama zipi?
Sisi sio kundi, sisi ni familia.
Mko kifamily zaidi.
Yani sisi ni familia, yani sio kundi. Mimi Masai, yani natumia masaa mingi kuongea na Roma kuliko mtu yoyote yule.
Kwa sababu ni mwanao wa karibu.
Yani mno, familia yake, familia yangu, yani kwa ndo maana nakwambia yani huwezi, yani hizo, yani si nikwambia, yani hatuna cha kuzungumza, maana yani tupo tu. Na mipango kibao kibao.
Kwa hizi stories za sijui hawako pamoja na nini zife sasa hivi.
Yani hizo zinatokea hapa. Leo tu asubuhi mwana katoka kunitishia muamala hapa.
Mwenyewe mkali.
Katoka kunitishia. Sasa unajua mwanangu yuko Marekani, Marekani na mtu wa Marekani na wa Tanzania tusifanane.
Vitu vile tofauti.
Kwa mwanangu hapa nilikuwa na shida na kitu fulani wachezesha, kanichezeshea asubuhi hapa.
Chezesha dola.
Mapema tu hapa.
Kwa leo tunaishi vizuri yani. Ni ya mwezi.
Mwanangu hana dagi mimi mwanangu.
Akunji yani.
Akunje.
Vipi mbele atarudi au ndo G yani?
Sasa hiyo inabidi umpate yeye.
Tumpate yeye mwenyewe. Wewe si mwanae anakupa vitu?
Sasa siwezi jua kila kitu cha mtu bwana. Yaani hata mke wako unaishi naye ndani kuna vitu vingine vyake huvijui.
Ah, sio kweli.
Unaelewa? Sasa nakwambia kwa huwezi jua kila kitu. Ama hiyo ni mipango yake, yeye ndo anajua. Ila mimi ninachokijua ni kwamba atarudi, kuna kitu anakifanya, kikimaliza basi atarudi.
Tuzungumzie kwenye swala zima la music. Bwana, tumekuwa tukiona ngoma zako zikienda viral.
Kama ulivyoona album ya Paradiso. Album ya Paradiso nashangaa tu media haziongei. Ni album bora ya hip hop ya 2021 kwa sababu mimi hakuna msanii yote wa hip hop alionikuta kwenye stream kwa mwaka 2021.
Hiyo kweli.
Yani mpaka sasa hivi na stream karibia sio na karibia. Mpaka sasa hivi na stream milioni 4 na ushenzi. Mpaka sasa hivi.
Ni album ya hip hop.
Album ya hip hop na nimeitoa ni miezi miwili tu hapo nyuma ilipopita. Sababu ndani ya wiki tu iliweza kuwa na stream milioni 1. Hizo ni records ambazo hazisemwi sana. Kwa hiyo hata album yangu ambayo naiandaa ya mwaka huu na nitaitoa tarehe ile ile ambayo nimetoa mwaka jana. Mwezi wa 11 tarehe 27 ndio lazima nitatoa album. Kama nilivyotoa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 27 hivyo hivyo.
Kwa nini kwa siku tarehe moja?
Nime plan tu hiyo hivyo. Nataka kila mwaka tarehe hiyo niwe natoa album.
Sasa kibongo bongo hata unaweza kujua kwamba ndo unachezea mule, yani unagusa vitu.
Hamna, wala ni tarehe zangu ambazo nimepanga. Ni kama siku yangu ya kuzaliwa tarehe 14 kila sinavotoaga Mr. Bonventure zile. Kwa ni hivyo hivyo, ni plans tu, wala hamna chochote.
Okay, sawa. Nisipokuuliza hili swali inawezekana ikaonekana kwamba michongo mingi. Hebu swala zima la family likoje? Watoto, mke wako, juzi kati kwa kuna mivutano mingi sana kama mmoja umepita. Je, imeishia wapi ya mke wako? Au ilikuwa ni story tu za mitandao na udaku?
Ya uvutano upi?
Yaani kwamba wewe na mke wako hamko pamoja sana. Hii ilikuwa ina ukweli gani? Mke wako wa ndoa
Mke wangu wa ndoa mimi, mbona hiyo story ya zamani sana jamani. Mimi ndoa yangu ilishaishaga kitambo tu. Story hiyo si tangu natoa ile asiwaze nyimbo ya ndoa.
haipo tena.
Haipo tena bwana. Haipo.
Kwa tuko na bebe mwingine
Haipo tena. Mimi ni mwanaume obvious. Kwamba nitakuwa nimekaa tu hivi, hamna. Yupo, yani yupo mtu na pia yupo Leo kama unavyoona sasa hivi na mtoto anaitwa Leo, amezaliwa yule na amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo mamake naye yupo. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hivyo vitu. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
na umpublic kama kawaida yako.
No. Mimi nimekataa maisha public tena. Sitaki. Kwa sababu unajua nitakuwa nakupa story ya Bonaventure na kama natakiwa nikupe story ya Stamina. Nilijifunza kwenye mambo yangu yaliyopita. Vitu vya public hivi sasa hivi sitaki tena. Hata kiwe nini waona siwezi post chochote mimi cha kuhusu sijui mke wangu, sijui mtoto wangu, sijui nini nini. Siwezi.
Mwendo wa ngoma tu.
Ya, hey, kwa sababu ninachotakiwa kukupa ni mziki. Hizo stories zingine zipo ndani. As long as ni family, maisha mengine yataendelea. Bonaventure sasa. Ya low. Yeye itaendelea kama kawaida. Huku mitandaoni tuachie wanaoweza mitandao. Mimi mambo ya mitandaoni mimi kwangu nataka watu wapate mziki tu. Story za udaku udaku sijui zimefanyeje hizi sizitaki. Ndio maana sitaki publicity sasa hivi za kuhusu maisha yangu private.
Private zaidi.
Sana sana labda kwa vitu vyangu kama vya kibiashara kama hivi nimefungua studio hivi tunaweza tukashare kwa sababu ni vitu vya kibiashara. Lakini vitu vya mahusiano sijui nini hivyo viache vibaki private.
Okay, sawa. Tuzungumzie Paradise kidogo. Paradise ni Stamina mwenyewe au kuna mtu amewekeza pia nguvu kama Stamina yeye mwenyewe?
Na kama unavyomuona ndo hapa nipo hapa. Hii ni studio yangu, mimi ndo kila kitu. Kwa hata kama kuna watu nyuma, unajue maisha tunayoishi tunaishi kwa kusaidiwa na watu. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu alinisaidia hichi, alinisaidia basi ndio wote ni wasema ya, yani mwisho wa siku ni kitu changu, lakini nyuma pia unaweza kuwa kuna watu wamenipush, bwana dogo, bwana hichi hapa, bwana hebu fanya kitu fulani hivi, hizo zipogo tu. Umeona? Lakini na mpaka hizo zinakuwa maki umeenda kumface mtu. Kwa hiyo maana yake idea imeweza kuzalisha hicho kitu, umeona? Na mimi brothers nao watu wengi ambao wanasupport. Hata kwenye sio tu kwenye studio, hata kwenye mambo yangu mengine ya kawaida. Wapo watu wana support.
Support game yako.
Yeah.
Bwana tuzungumzie pia maswali ambayo yanaleta question kwenye game ya hip hop. Bwana, juzi kati kumekuwa kuna story nyingi sana za Young Dee kuzungumzia sana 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 sana, na ikaonekana kwamba hamko fresh sana kwa sasa hivi toka Mtuchee ilivyokufa. Hii pia kijana wetu unamuweka sawa kwa namna gani?
Afanye muziki wake tu. Maswala ya kuwa ananiongelea ongelea mimi, afanye tu muziki wake. Mimi ndio ushauri wangu. Nilisikia interview moja anasema simkubali. Sasa kwani mimi hata sipomkubali yeye ndo nini yani? Mimi natakiwa kumkubali shabiki, sio yeye. Mimi simtolei ngoma yeye, natolea ngoma mashabiki. Kwa hiyo hata asiponikubali, asiponipenda, afu mimi mwanaume mwenzake ananipendaje? Si unanielewa?
Hilo lazima.
Yaani haina ulazima, yaani haina ulazima. Unikubali kausha, unafikiri utakubalika na watu wote?
Wapo hao.
Kausha wewe, kausha, fanya mambo yako. Ndio maana sijibu.
Na plan yake ni kwamba ilikuwa lazima urudi kwenye vinanda huko alafu uweze kumtengeneza.
Siwezi mimi. Mimi yani mimi nitumie yani mashairi yangu mimi hela mzee.
Na ujibu diss.
Mimi mashairi yangu nimjibie mtu. Sapoteza hela kibao hapo mwanangu. Time studio nimsumbue producer apige beat. Na mimi mwenyewe effort zangu, energy yangu eti nimkamdisi mtu. Ha, sifanyi huo, mimi sifanyi hizo mambo bwana.
Sikuonagi sana kwenye hizo ngoma za diss. Unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu sio biashara. Unataka disi, tuweke biashara mezani. Kampuni ije itoe hapa milioni 100, tuweke bifu kweli. Hiyo tunafanya. Sina nufaika.
Disiane vizuri.
Nanufaika. Yaani na biashara kwangu. Sasa unataka tukae tuanze bila sababu yote. Hainiingizie hela. Alafu na mtindo wa kupima na kuangalia we nani. Alafu kuna mizani yangu na kuweka.
Yaani kabla hujadisi hapo.
Una mizani yangu na kuweka. Nikiona kwenye huu mizani hatuwiani. Naachana na wewe.
Unamtupa.
Kwa sababu kuna bifu zina faida. Yaani mimi leo hii dingi Fid Q atokea amendisi.
Hiyo bifu ina faida kwangu mimi hiyo.
Namdisi vizuri tu.
Yani tena yani linakuwa bifu na dingi yani lina faida kwa sababu hata watu watapenda yani. Ina faida.
Penda hiyo battle.
Watu watapenda hiyo battle. Beef na mabros akina Joe, akina Joe, sijui kina zina faida. Si unanielewa?
Ya kina AY maybe.
Zina faida hizo. Sasa tuna beef hatuna faida yoyote bro, mimi siwezi pata faidika chochote kudisiana na wewe mimi.
Kwa hawa kina Kila kina nani ni watoto wataki kudisiana nawe kabisa bado akina Dar es Salaam.
No, sijasema hivyo, lakini ni mwendo wa biashara.
Tufanye business.
Tufanye business. Ni lazima mimi yani beef unajua hata Ulaya beef za kina 50 na kina Fat Joe zilikuwa zina biashara, za kina Fat Joe, za kina Rick Ross zilikuwa za biashara mzee.
Kuchorwa zaidi.
Yani zimechorwa za biashara na watu wananufaika, linapigwa show uwanjani, watu wanajaa, watu wanapata mpunga mzee. Sasa leo hii mwanangu mimi nipoteze mashairi yangu eti this street this na nini. Kwanza by the way mimi naonaga huruma sana. Kuna mtu mwingine anadisi nikimchungulia naona au nikisema niingie studio maisha yake ya muziki yameishia hapo.
Nampoteza.
Yani nitakuwa nimemaliza shughuli yangu. Ndio maana sipendi kupoteza huu muda. Nikiingia studio najua ninachokifanya. Yaani niseme namweka huyu fulani hapa, namweka hapa. Nachola sasa, naacha vitu vyangu vyote. Ndio maana napimaga, naona bora nifanye mambo yangu.
Naweza akakimbia mtu.
Bora nifanye mambo yangu tu. Kwa hiyo ndio maana hata kuhusu swala za Young Dee nilisikia, mimi sinasikia sivyo, si anaongea kwenye nani?
Kwenye media yetu tupigane story pia.
Kama unakumbuka kwenye UFM niliwahi walinipigia akiwa yuko live, nikaambia Mboyo siwezi. Unahisi una tatizo na mimi, ingia studio.
Wenzetu.
Toa diss track, nitaisikiliza. Afu nitakupa unachostahili. Very simple. Hip hop tuanze tena habari za eti simpendi, sizi nini? Ingia studio, diss track.
Tuisikilize kwanza.
Sikilize na mimi ukinitaisikiliza, mic ile pale iko on. Tafanya na mimi bala langu, afu tutawachia mashabiki wajue hapo mambo yanakuwaje.
Wapime.
Yes, yani hizo hapo ndo watu wanajibiana hivyo. Na pia nitasikiliza nikiona ona naacha kwa sababu mimi na leli yangu ya muziki tofauti.
Ina maana unapoteza.
Na sio kwamba yule ni mshikaji wangu wala tulikuwa kundi moja. Baada ya hapo kila mtu akafanya
Hamjai kuwa na uwana.
Kila mtu akafanya mambo yake na mimi nimeendelea na reli yangu na yeye ana reli yake. Ushakunisikia mimi na disrespect reli yake?
Wewe kutoka.
Ni kwa sababu yani ni kwa nini yani?
Sababu unamrespect.
Kwa sababu na respect. Na sio yeye tu, mtu yoyote na respect kila reli ya mtu. Ndio maana kila mtu anadis mimi nachekaga. Tunasema sawa, akasema hivyo. Haya sawa, unaweza kukuta ndo reli yake.
Achana naye.
Kwa lazima niheshimu reli ya mtu.
Kama ndo anatafutia ugali huko.
Unaweza kukuta ndo reli yako. Sasa kwa nini sikuheshimu ndugu yangu? Nakuheshimu tu.
Bwana, noma sana. Tukiacha kuzungumzia hii pia itakuwa ni tatizo kidogo kwa fan. Bwana Sarafina umefanya naye bonge moja la goma na umekuwa ukipita sana huko. Yaani ukifanya ngoma ukamweka mtoto wa kike inakuwa ni kali sana. Unafikiri yule ana nini Sarafina?
Sarafina ana kipaji kikubwa sana. Anaimba sana yule dada. Mi the moment namsikia nilimwambia kabisa kwamba aise, wewe ni biashara kubwa sana ikitengenezwa vizuri. Sarafina ni mwimbaji mzee. Yule yani
Mwanao yani anytime.
tunasemaga demu wetu wa Rostam yule. Yani mwanetu, mshikaji wetu, yani yule mimi yani sana, yani tunaongea sana, yani mshikaji wangu mpaka basi.
Muda wote.
Ukiachana na yule wasichana wengine ambao nimefanya nao kazi na nimeenjoy, Sarafina mmoja wapo. Ukiachana na Melissa pia, Sarafina naye ni mmoja wapo. Hatujasumbuana.
Swahili hamna yani.
Na kaja studio tumerekodi, kama kuna kitu cha kurudi kubadilisha tunabadilisha. Tumeenda Zanzibar hatujasumbuana, tumefanya video vizuri, vitu on time watu. Yani napendaga sana kazi zikiwaga hivyo.
Swahili hamna yani.
Kwa ukishamwona mtu anamneo maana anazingatia time, na ukishaona mtu anazingatia time basi anajielewa.
Anajitambua.
Kwa mimi nampa tu baraka zangu zote, Mungu amsaidie aweze kufika safari yake.
Umembless.
Kabisa yani.
Noma sana. Bwana, tofauti na wasanii uliowataja, kwa msanii mwingine wa kike nani unawish kufanya naye ngoma kwa hapa hapa Bongo?
Kwa Bongo wote ni wasanii wazuri tu, wote waimbaji wazuri, kina Nandy, kina Zuchu, kina Angela, sijui kina Abi Chance, sijui unaelewa.
Na unaweza ukawa na bondi naye nzuri kwenye muziki ikawa chemistry, ngoma ikawa kali.
Vizuri tu, mimi na bondi na msanii yoyote. Mimi na bondi hadi na kina Dulla Makabila. Dulla Makabila si chizi kabisa. Unamwona ana akili nzuri yule bwanangu yule. Dulla Makabila hapa ni nyumbani kwake kabisa, hapa napoona na kochi lake ni hili hapa tu.
Niliona amecomment pia kwenye post yako ya Paradise.
Ni nyumbani kwake hapa. Sasa mbona mimi na bondi na Dulla? Hip hop na singeli wapi na wapi?
Tofauti.
Lakini ni mwanangu na mwanangu mmoja kati ya wana ambao ninao kwenye muziki, Dulla ni mwanangu pia.
Karibu sana.
Kwa sababu hata akija hapa sio lazima arekodi, anaweza kaja hapa tukapiga story, tukacheza game, tukaondoka zetu. Yaani wala kwa ni mwanangu. Lakini pia na kuna goma nimepiga naye.
Ambalo pia ni exclusive au liko kwenye album?
Utakuja utakutana nalo tu nimepiga naye. Sasa jiulize. Kwa hiyo mimi naweza nikabonde na mtu yote, depend na muziki gani.
Msanii
Na mimi napenda sana muziki wa kuimba, kwa hiyo napendaga sana kufanya kazi na watu wa kuimba. Napata test nzuri. Mimi nikiwa na rap, mtu mwingine anaimba ndani ya ngoma moja, mnafanya mashabiki, mnawapa kila mtu ambaye anapenda kwenye sekta yake.
naimba. Bwana, big time. Tuzungumzie swali la mwisho kabisa kwenye collabs za international kwenye album. Tutegemee au inakuwaje?
Afu wewe umewahi sana. Kama hapo umekuja sasa hivi umeona tupo busy na rekodi sasa hivi na rekodi na natoa EP ya international tupu.
Hapo hamna local artist.
International tupu. Kwa sababu hata hivyo mwisho wa mwezi huu naondoka naenda Kenya na collabs na watu kule. Nadhani utakutana na picha zangu tu Instagram.
Haina noma. Bwana, niliona na Khaligraph mshaikuwa pamoja kwenye ngoma ya Rostam. Atahusika pia?
Yupo tena kwenye EP yangu. Tena hata juzi nimechat naye. Kuna project hapa inabidi tukaingize. Naenda kwa ajili ya kazi. Kwa sababu so tu Khaligraph.
Kazi tu. Sio bata.
So Khaligraph peke yake. Na wasanii kibao, yani tayari projects tushaandaa, tushawasiliana, kwa ni kiasi cha kumaliza tu. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka ni hivyo, kupasua mipaka huku ujue Tanzania sio kwamba tumemaliza tujamaliza, lakini tunatakiwa tu twende mbali zaidi.
Bwana, international zaidi.
International zaidi. Kwa sababu nakumbuka hata Rostam tulivyokuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama, sisi wenyewe tulipata ile changamoto tukasema, kumbe bwana tunaonwa bwana. Kumbe watu wanaona kazi zetu na wana appreciate. Sasa ni muda wa
Kuachia zaidi.
kuachia zaidi. Ndio maana tunahangaika na hivi, tunahangaika hivi. Na pia na watu hao wenye connection msisite jamani. Watu wenye ma connection msisite, mnajijua. Mna ma connection, yani unaweza kukuta nyinyi Wizkid mnaongea naye kama mimi ninavyoongea na wewe tu.
Kweli kabisa.
Lakini kuona Stamina akipiga naye kama atafaidi
Wasikunje yani.
sikunje, yani kama una connection na fulani tuunganishane humo humo. Yaani unajua huko, unajua ndio maana wale wanatuzidi kwa sababu wale huko tunawasikiliza wengi.
Wako wengi sana.
Wengi, yani unaona wengi ndio maana tunawasikiliza.
Wanapewa airtime pia.
Lakini kwa je kule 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 kwao sisi tupo wengi?
Wachache.
Sasa itakiwi tuwe wengi, ndio mashavu yatakuwa rahisi.
Kama wao.
Kwa sababu unaweza kukuta kwenye, kwa mfano mimi kitu kinachoniumaga ni hizi tuzo zinavyotoka hizi za kimataifa, afu hamna msanii wa rap wa Tanzania hata mmoja.
Wakati wako kibao wakali wa rap.
Tunashindwa na Kenya.
Kenya wanasogeza.
Wanasogeza kuona kina Khaligraph wanasumbua huko vizuri kabisa yani.
Wanasumbua sana. Sio shida pia ni lugha anaimbia mziki wake wa hip hop.
Babu, mziki ni global, mziki ni dunia. Mziki ni tulikuwa tunasikizaga maragatoni hapa yale ya kina Daddy Yankee.
Anacheza beat tu.
Wewe sasa huko unajua chochote?
Kwa anacheza beat.
Siku hizi dunia imeendelea, kuna translations zinaendelea. Ndio maana subtitles unaweza kufahamu mziki wa Kiswahili lakini na subtitles za Kiingereza.
Kaje.
Na mtu akiwa anasikiliza anajua wewe unaongea nini, anapenda. Yani vitu vimekuwa global. So vya kujibu.
Na vitu vinaenda mbali.
Vitu vinaenda mbali sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima tu focus huko sana.
Na platform ni imekuwa kubwa sana kuuzia mziki.
Yes. Yani hizo platform tulizopewa zote zinasaidia, tunaenda mziki duniani. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona ukuta yani sijui Swizz Beatz kapenda sijui ngoma gani ya Singeli. Ni vitu vinawezekana. Yani vinawezekana kabisa mwanangu.
Inawezekana kabisa. Unahisi Shorwebwenzi swali gani sijakuuliza na ungependa watu wajue?
Mtihani huo. Kujiulizia mwenyewe kwamba bwana hujaniuliza kitu fulani.
Inawezekana watu unapenda wajue lakini mimi nimeliacha kabisa.
Amna, sidhani kama. Mimi naona umeniuliza vitu vyote na vitu vyote umegusa engo zote, Paradise, familia, mziki, Rostam, sijui nini, kimataifa, nini. Mimi naona uko sawa kabisa mwana.
Tumecheza kote si.
Kabisa.
Bwana, ngoma yako na Sarafina kuna mistari fulani hivi katikati pale umeimba vizuri bwana, tukisikia tena itakuwaje kwenye mic sasa hivi? Kama unamwambia hivi yule demu anakuambia kwamba alitereza tu. Kwa alitereza kwa usiogope sana. Hiyo mistari nataka tuisikie kwenye mic kidogo.
Bwana. Unajua mambo ya kuchana chana. Wanasema basi usiombe hela kucha, bandike mkononi, naomba uniombe picha unibandike moyoni. Nachokumbuka tu kwa ex ni kile kiuno kigumu, labda na ile siku alivyoniwekea sumu na siku fich mama. Acha niseme umeniweza, wakitaka unimteme wewe ndo kwanza unanimeza. You are my sweet mami angel, sweet mama mjengo, yani sweet wa sweet mwenye sweet wa mapendo.
Bwana, noma sana. Hapo ni Face Media kama kawaida, tulikuwa na Stamina Shorwebwenzi, mzee wa mistari konzi. Tumepata makonzi kama kaa na tuna enjoy. Cha kufanya na kuhakikisha kwamba unasogea kwenye bio yake ya Instagram, then inakusogeza pale YouTube kwenda kucheki magoma yake yote makali na album kama alivyokuambia inaendelea kukimbiza kwenye streaming, lakini pia kwenye views. So cha kufanya na kuhakikisha kwamba unaendelea kusupport mziki mzuri. CFS ni kama kaa na support tu mziki mzuri. Mimi naitwa Prince Mande, yeah. Lakini pia tuko na Support Products, wao wanakupa nguvu au wanakufanya uweze kuenjoy. Unaenjoy kwa namna gani? Wao wanakutengenezea keki ambazo wewe zinaweza kukufurahisha muda wowote na wanakupa choice ya kuweza kuchagua taste ambayo wewe unaipenda. Yeah, niko na Stamina kama kaa na hii hapo ni Face Media. Stick around, stay with us.